Utalii unazidi kukua kwa kasi nchini Tanzania ikiwa ni matokeo ya juhudi za serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuvutia utalii kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo filamu ya Royal Tour. Katika kumuunga mkono rais na kusherehekea mwezi ambao ndani yake una siku ya wanawake, yaani Machi 8, wanawake zaidi ya 1000 kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania wametembelea hifadhi mbalimbali zilizo chini ya TANAPA, lengo likiwa ni kujionea utalii wa ndani, lakini pia kupata nafasi ya kukutana pamoja na kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano TANAPA, afisa hifadhi mkuu Catherine Mbena amezungumza na waandishi wa habari, kubwa hasa ikiwa ni kuelezea namna ambavyo wanawake hao walijumuika pamoja na kutembelea katika hifadhi mbalimbali na kile ambacho kimepatikana kwa wanawake hao kama faida ya kutembelea hifadhi hizo.
Ninaitwa Afisa Uhifadhi Mkuu Catherine Mbena, mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Huu mwezi wa Machi umekuwa ni mwezi wa siku ya wanawake ambapo kilele kilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024. Wakati huu au kwa mwaka huu shughuli hizi za siku ya wanawake zimekuwa na mapinduzi makubwa sana, ambapo wanawake wengi sana wamejitokeza kutembelea maeneo ya hifadhi za taifa katika kusherehekea siku ya wanawake. Takriban wanawake 1109 wametembelea hifadhi mbalimbali za taifa zilizopo nchini kuadhimisha au kukutana kwa umoja wetu, kwa umoja wao kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Na imekuwa ni fursa nzuri kwa wanawake kukutana na kubadilishana uzoefu, lakini kufahamiana. Na tunaishi katika dunia ya mambo mengi, biashara, lakini kazi. Kwa hiyo katika makutano hayo mambo mengi sana yametokea. Lakini kwetu Hifadhi za Taifa Tanzania tumeingiza watalii wengi sana katika kipindi hichi cha siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo kipindi hichi wanawake wameingia kama watalii na wamelipa tozo zote, wamejigharimia usafiri. Kuna kawaida ya watu kwenda kwa punguzo la bei au kwenda kwa vikundi vilivyojiunga pamoja, labda vikaomba kufadhiliwa. Lakini wanawake hao walijitokeza kuwa watalii kwa kulipia gharama zote na kufanya maandalizi yote ya kutembelea hifadhi za taifa. Kwa hiyo kimsingi tumeingiza mapato kwa watalii hawa kuingia katika hifadhi za taifa. Kwa hiyo wanawake hawa 1000 na kidogo wametembelea hifadhi za taifa mbalimbali. Wametembelea hifadhi ya taifa Ibanda-Kyerwa iliyoko magharibi kule, wametembelea hifadhi ya taifa Ziwa Manyara, wametembelea Tarangire, wametembelea hifadhi ya taifa Arusha na wametembelea hifadhi ya taifa Nyerere pamoja na Kitulo. Kilichofanyika katika kuhamasisha na kuwaleta pamoja wanawake hawa, basi tumetumia namna tofauti tofauti. Sasa tumetumia vyombo vya habari na watu waliitikia mwito vizuri tu, na surprisingly wanaume wengi sana waliuliza maswali kuhusu hii safari ya wanawake, wakiuliza kwa ajili ya wanawake wao. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri kwanza ya kuwafahamisha Watanzania kwamba kuna hii fursa ya kufurahi na kukutana pamoja katika maeneo mazuri yenye mandhari nzuri, hali ya hewa nzuri ya hifadhi za taifa. Lakini pia ilikuwa ni fursa ya ku create tu awareness kwa ujumla kwamba pamoja na kwamba tuna starehe zingine nyingi, lakini kuna starehe hii ambayo ina mafunzo ndani yake ya kutembelea katika maeneo yaliyohifadhiwa. Kwa kufanya hivyo, kwanza unakuwa mzalendo. Haya maeneo yapo nchini kwetu na wageni wengi sana kutoka nje ya nchi wanakuja kutembelea maeneo haya, lakini sisi tupo hapa na haya maeneo yako karibu sana na sisi. Kwa hiyo kwanza unakuwa mzalendo kwa kutembelea haya maeneo, lakini pili unajifunza. Tunakutana na watu tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. Unachoenda kukipata leo kwa maana ya taarifa au knowledge unayoipata, unaitumia pia kuwaambia wengine. Unakutana na mtu anauliza kuhusu Nyerere, umefika Nyerere, umeingia getini, umelipa viingilio, una taarifa ambayo unaweza ukashare na watu wengine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unasaidia kutangaza utalii wa Tanzania. Lakini pili, huo mwamko wa kutembelea hifadhi za taifa inaonekana kabisa kwamba tuna Tunaendelea kubadilika kama Watanzania. Kwa muda mrefu tumekuwa tukifikiri bidhaa za utalii na shughuli za utalii ni kwa ajili ya wageni kutoka nje. Lakini hii tukio la siku ya wanawake duniani limetuonyesha kwamba Watanzania sasa tumeanza kuelewa kwamba kwenda kwenye maeneo haya kwanza ni sisi, watu wengine watakuja baadaye. Lakini sisi pia tunatakiwa tuyajue haya maeneo, tunatakiwa tuyachague kama sehemu ya kwenda kustarehe wakati tukiwa na matukio tofauti tofauti. Lakini kubwa kuliko yote, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza vizuri kuweka nguvu kubwa ya kutangaza maeneo ya fukwe, kutangaza utalii wa mikutano na kutangaza utalii wa michezo. Kwa hiyo tulichokifanya katika kuadhimisha siku ya wanawake ni kutangaza utalii wa matukio. Watu wengi wanafanya matukio karibu sehemu zile zile kila siku. Mtaenda kwenye hoteli, mtaenda kwenye bustani fulani zilizoko mjini, lakini ni maeneo yale yale. Tuanze sasa kuwa tunatoka, tunaenda kwenye maeneo ambayo tunapata zaidi ya tunachokipata mjini. Tunapata burudani ya kutalii, tunapata mandhari nzuri za kuona, tunapata kurefresh mind unapokuwa katika maeneo kama haya, lakini pia tunapata kufanya matukio yetu. Kwa hiyo shughuli maalum ambayo ilikuwa inafanyika kule ni utalii. Hao watu waliamua kwamba wakati huu twende tukatalii. Kwa hiyo waliondoka kwanza na wengine waliondoka na usafiri wa treni, lakini wengine walitumia magari. Kwa mfano hifadhi ya Taifa Nyerere, wao waliondoka na treni zilizokuwa zinaendeshwa na wanawake. Hawa waliamua kila kitu kinachoenda kufanyika kwenye hifadhi za taifa ni cha wanawake. Kwa hiyo waliondoka na treni, lakini walipofika kule walipata magari na waliweza kuzunguka maeneo mengi, kufurahia, kuangalia wanyama, kuangalia mandhari, kujifunza vitu. Lakini hilo ndo lilikuwa kubwa, kwenda kutalii. Kwa hiyo katika safari hii ya kwenda kwenye hifadhi za taifa wakati wa siku ya wanawake ilikuwa na mambo makubwa mawili. La kwanza ni kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono kwa maana ya yeye kuwa mwanamke. Tunasherehekea naye kuwa mwanamke na kuwa kiongozi mkubwa katika nchi. Sisi anatuinspire kama wanawake. Kwa hiyo ilikuwa moja hilo. Lakini la pili ilikuwa kuunga juhudi zake za kutangaza utalii. Hawa wanawake ni kama wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa filamu ya Royal Tour, kwamba ametangaza, pamoja na kwamba labda ilikuwa inajulikana, imepata hamasa kubwa sana kwamba kuna maeneo ya vivutio na watu wanatakiwa waende wakatembelee. Na hii ni mwendelezo kwa sababu toka filamu hii imetoka, watu wengi sana wamejitokeza wakiunga mkono juhudi za rais kutangaza utalii. Kwa hiyo kumekuwa na makundi mengi mengi ya watu wanaojitokeza wanasema tunaenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika filamu yake ya Royal Tour kwa vitendo, kwa kutembelea katika haya maeneo. Kwa hiyo hilo limekuwa pia kubwa kwa wanawake wakati huu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa maana ya watu wengi kutembelea maeneo kwa wakati mmoja. Hii imevunja rekodi kwa wanawake, kwa sababu mara nyingi wanasherehekea kwa kwenda kwenye maeneo kama nilivyosema awali, maeneo tofauti tofauti, lakini kujiorganize na kwa maeneo tofauti, maana hii yote sio katika eneo moja, ni maeneo tofauti. Kila upande wanawake wamesema hapana, wakati huu tutakwenda tusherehekee siku ya wanawake katika hifadhi za taifa, tukimuunga rais mkono kwa juhudi anazozifanya kutangaza utalii, lakini tukisapoti tu juhudi zake kwa ujumla. Kwetu sisi Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Tumepitia kipindi kigumu sana cha Uviko 19 ambapo kuna wakati tumerekodi zero tourists, yani hatuna watalii kabisa, na sisi shughuli zetu zote zinategemea mapato yanayotokana na utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais la kwanza alilolifanya ni kutuwezesha kuamka baada ya kupigwa vibaya sana na Uviko 19. Athari zilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitusapoti kwa kutupatia pesa, kutupatia fedha shilingi bilioni 46 na kidogo, ili tuweze kuyaweka maeneo yetu vizuri tayari kupokea watalii. Fedha hizo zilitusaidia kutengeneza barabara, kutengeneza vivuko, lakini zimetusaidia kutengeneza mageti pamoja na miundombinu ya kupokea fedha, zimetusaidia kuboresha viwanja vya ndege, vimetusaidia katika mambo mengi. Tumenunua mitambo kwa sababu msimu wa watalii wengi unapokuja, Barabara zinatumika sana. So tuna mitambo ambayo inaweza kutusaidia kuboresha barabara mara kwa mara, hasa msimu wa wageni wengi unapokuja. Kwa hiyo kimsingi amefanya kubwa sana katika hilo, kwa sababu unapokaribisha wageni ni vizuri kuhakikisha kwamba una uwezo wa kuwahudumia na safari zao zinakuwa salama na za raha. Kwa hiyo hilo moja ambalo Mheshimiwa Rais amefanya. Lakini la pili, sapoti kubwa sana ametupa kwa kutangaza utalii kupitia filamu ya Royal Tour. Sisi kwa kiasi kikubwa kama shirika la hifadhi za taifa, wageni wengi sana wanaokuja nchini wanatembelea maeneo yetu. Kwa hiyo kwa kufungua milango hiyo ya utalii ametusaidia na ametusapoti kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunapata idadi kubwa ya wageni na tunaingiza fedha nyingi za kigeni, kwa sababu utalii unaingiza zaidi ya 17% ya fedha za kigeni nchini. Kwa hiyo hilo limesaidia pia kuhakikisha kwamba on the ground mambo yako vizuri na watalii wanakuja wanapokelewa. Lakini lingine, ametusaidia kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji katika maeneo haya ya utalii. Tunapodhamiria kuwa na watalii milioni 5 inapofika mwaka 2025, tunatarajia kwamba kwenye maeneo yenye vivutio kuwe na miundombinu ambayo itasaidia kuwapokea hawa watalii milioni 5. Ni wengi. Sasa hivi tunazungumzia watalii 1,800,000 wanaotembelea nchi yetu, lakini tunazungumzia kuongeza watalii hawa mpaka kufika milioni 5. Sasa ili kufikia idadi hiyo na hawa watalii waje na wafurahi, waondoke na picha nzuri ya nchi yetu, swala la uwekezaji ni swala kubwa mno, na Rais amefanya, amefungua milango hiyo ya uwekezaji na idadi ya wawekezaji katika maeneo haya inaendelea kukua siku hadi siku. Kama nilivyosema awali, tunaendelea kuweka nguvu kubwa katika kutangaza utalii wa matukio, lakini utalii wa michezo na utalii wa fukwe. Sasa hapa kwenye utalii wa matukio nimesema tutumie hizi fursa za kuwa na haya maeneo mazuri yenye mandhari, yenye vivutio, yenye hali ya hewa nzuri na nje ya mambo mengi. Kwa hiyo kunakuwa na concentration nzuri unapofanya mambo yako huko. Tunaendelea kuhamasisha makundi mengine ya Watanzania kutembelea katika maeneo haya. Tumefanya siku ya wanawake, imeisha, lakini kuna matukio mengine mengi. Kwa mfano tukizungumza, tukibaki hapo hapo kwenye siku tofauti tofauti, kuna siku ya wanaume. Masuala ya maendeleo tunasema ni masuala ya kila mmoja. Masuala ya furaha tunasema ni masuala ya kila mmoja. Wanaume hawajachangamka sana kwenye haya masuala, hawanaga mambo mengi. Lakini sisi tuseme leo kwamba tunawataka wanaume wawe na mambo mengi, hasa inapokuja kwenye swala la utalii. Wanaume wana siku yao Novemba 19. Na mimi kwa kuwatania tu, wanawatania wanaume wa ofisini kwetu kwamba siku yenu ikifika kama hamna mambo mengi hamwezi kufanya, basi sisi tutawaandalia. Lakini nitoe tu wito, wanaume jitokezeni siku yenu ya tarehe 19 mwezi Novemba, na nyie mfanye jambo. Tunaomba na nyie tuwaone, kama hamwendi hifadhi za taifa, nendeni hata Malikale, labda mambo yenu ni ya hivyo, sio ya shangwe shangwe, lakini tunaomba mjitokeze. Kuna siku ya familia. Nakumbuka Mheshimiwa Rais siku za karibuni aliongea kuhusu masuala ya familia na kwamba ndio mzizi wa jumuiya nzima ya Watanzania. Tunaanzia kwenye familia. Sasa kwa nyakati za siku hizi watu wamekuwa na mambo mengi, wamekuwa na majukumu mengi kiasi kwamba familia kukutana pamoja si rahisi sana. Lakini watenge basi hata hii siku ya familia, waende katika hifadhi za taifa. Zima simu, mbaki wewe watoto na mama au wewe watoto na baba, mna bond. Kwa hiyo matukio kama haya na kuwa mbali kwenye maeneo yenye uzuri wa namna hiyo tunaozungumza, inawapa fursa pia familia. Lakini hatuzungumzii familia, siku ya familia au siku ya wanaume tu. Matukio ni mengi sana. Tunaelekea kwenye sherehe zaidi. Hizi sherehe zinaweza zikafanyika. Kuna hifadhi ambazo ziko karibu sana na maeneo ya mjini. Tunazungumzia hifadhi ya taifa Saadani, haiko mbali na hapa Dar es Salaam. Tunazungumzia hifadhi ya taifa Ziwa Manyara, iko karibu sana na mji wa Arusha au Tarangire. Tunazungumzia hifadhi ya Sanane. Kuna hifadhi nyingi ambazo ziko karibu na mji kiasi kwamba uhitaji siku nyingi sana kwenda kutalii. Watu watumie fursa ya matukio kama haya au sikukuu kama hizi kwenda kutembelea hifadhi za taifa. Moja, kwa faida zao, kwa maana ya kupata muda mzuri wa kubond, lakini pili, Kwa faida ya taifa, kuchangia pato la taifa, na pato la taifa ndio linalosaidia katika huduma zote za kijamii ambazo tunazipata. Kwa hiyo Watanzania waendelee kujitokeza kutumia matukio mbalimbali kutembelea katika hifadhi za taifa. Wanaume hamna mambo mengi na tunafahamu, na labda kuandaa shughuli kama hii kwenu linaweza likawa linaonekana kama jambo kubwa. Niwahakikishie tu wanawake tupo, na haya ndo mambo yetu, na wanawake hatuna jambo dogo. Nyie semeni tu tunataka kwenda hifadhi za taifa, tutakuwepo hapo kuwaandalia, lakini mkitaka tuongozane na nyie, ambayo ndo itakuwa nzuri zaidi, basi tupo tayari kuongozana na nyie kwenda hifadhi za taifa kutembelea na kufurahi. By the way, mkienda peke yenu wala hamta enjoy. Sisi tunaweza kwenda peke yetu na mambo yakawa mazuri, lakini nyie hamwezi, mtaboa. Kwa hiyo mimi naomba au nawahamasisha mjitokeze. La kwanza mjitokeze, alafu mtuambie tuwaandalie, na sisi tutafurahi sana kufanya hivyo. Unapotembelea hifadhi za taifa, kuna shughuli nyingi sana za kufanya za utalii. Kuna shughuli za kutembea kwenye magari ukiangalia vivutio mbalimbali, na watu wengi wanapenda wanyama. Watu wakiona simba, wakiona tembo, huwa wanafurahi sana. Lakini kuna shughuli nyingine za kufanya kwenye hifadhi za taifa zinahusisha kutoka kwenye magari na kutembea. Ile ya kutoka kwenye magari na kutembea inakufanya unakutana moja kwa moja na uasili wa maeneo haya. Sasa unapokutana na uasili, kwa mfano uchukulie Arusha National Park, unatoka unaenda kufanya walking, unatembea kwenye ile misitu, kumetulia, unasikia tu wa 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 wa. Yaani ni hali ya hewa, ni ndege wanalia, inakuondoa kabisa katika maeneo yale ya mahoni ya magari, makelele ya kwenye clubs na nini, inakupa utulivu. Ile inakusababishia wewe kupata muda wa kutafakari. Yaani inakuhamisha kabisa, na unaweza kufanya meditation na vitu kama hivyo. Sasa kwa kufanya hivyo huwa inakupa furaha na inakupa amani. Furaha na amani hufanya watu waondokane na msongo wa mawazo. Kwa hiyo kuna ukweli kwamba kwenda katika maeneo kama haya kuna kuongezea siku za kuishi, kwa sababu ya ile impact utakayoipata ya kukutana na haya mandhari na kukutana na nature. Nichukue fursa hii kuwashukuru wanawake wote waliojitokeza kutembelea katika hifadhi za taifa wakati huu wa sherehe za siku ya mwanamke duniani. Wanawake ni chachu kwa mlichokifanya kwa mwaka huu. Mmeamsha hisia za watu wengi sana kuhusu furaha ya kutembelea kwenye maeneo haya. Na kwa kuwa nyie ni chachu, tunaamini kabisa mmeambukiza makundi mengine na wana hamu ya kutembelea katika maeneo haya. Lakini pia nichukue fursa hii kuwahamasisha sasa makundi mengine yote kutembelea katika maeneo haya wakati wowote. Unaweza ukaenda solo, unaweza ukaenda na makundi, unaweza ukaenda kwa namna yoyote ile. Na nichukue fursa hii pia kuwakaribisha tena wakati mwingine kufanya kitu kama hichi. Naamini kabisa siku ya mwanamke mwakani itakuwa balaa zaidi ya hili. Kwa hiyo tuendelee kujitokeza kutembelea katika maeneo ya hifadhi za taifa kwa ajili ya furaha, lakini pia kwa ajili ya kuchangia pato la taifa. Nichukue fursa hii kumshukuru Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki. Mheshimiwa Waziri amekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha masuala haya ya utalii yanakwenda sawa sawa, lakini Mheshimiwa Waziri ni mdau mkubwa sana wa masuala ya digital media. Kwa kweli huwa ni mzuri wa kurespondi kwenye masuala mbalimbali yanayoulizwa huko, kuwapa taarifa wa Tanzania na watu wengine ulimwenguni juu ya kinachoendelea kwenye swala zima la utalii na kuhamasisha watalii kutembelea kwenye hifadhi za taifa. Amekuwa kwenye matukio mengi sana ambayo yanahamasisha utalii. Yeye mwenyewe physically ametokea kwenye matukio kama hayo na kuhakikisha kwamba vitu vinakaa sawa. Ni mshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas, nimshukuru Kamishna wa Uhifadhi, Hifadhi za Taifa Tanzania Nasoro Kuji, Mkuu wa Hifadhi ya Taifa Nyerere, Kitulo, Arusha, Ibanda-Kyerwa, Tarangire na Ziwa Manyara kwa kuweka mazingira mazuri ya kuwapokea wanawake hawa ambao mwisho wa siku Wamefurahia sana safari zao na naamini watakuwa mabalozi wazuri wa kusemea vizuri kuhusu shughuli za utalii zilizoko katika hifadhi za taifa Tanzania.